Oh, mon ami, vous dites que vous allez venir ici? Ah, maintenant vous êtes en France là? Ah oui, je tâcherai de voir si je peux vous envoyer de l'argent pour que vous puissiez m'amener le laptop là. Puisqu'il y a tant de personnes qui me demandent laptop, laptop, et je préfère à ce que j'achète en France là. Comme si j'achète en France, c'est moins cher là-bas. C'est par rapport ici. Alors le jour que vous allez venir, vous allez me signaler puisque j'ai avec moi des tentes et tant de laptops que j'aimerais ce que tu envoies à moi. Alors attends d'abord, on va parler concernant cela. Il y a quelqu'un qui est à la porte ici. Je vous appelle à bientôt. Merci, entrez. Oh, Richmond.
Oh, salama ni aje?
Salama baba, vipi?
Ah, salama, sijui wewe.
Uko sawa?
Kabisa.
Na wewe uko sawa? Naona kimwili yako ina
Ah, naona unapendeza pendeza.
Baba, kawaida tu.
Maisha ya siku hizi eh?
Kawaida.
Yanaenda.
Ah, kawaida tu.
Mm.
Vipi?
Ah, salama kabisa.
Eh bwana, umenitembelea kabisa.
Mm.
Nimeshukuru kwa kunitembelea. Vipi?
Ah,
Na wewe unavaa vizuri bwana, ona. Hii ya wapi?
ya, asante asante asante.
Kutoka wapi?
Kawaida hii inatoka Uingereza, usi unajua tena.
Mm, najua, najua, najua.
Hela hela.
Unakula mzuri wewe.
Ya.
Aha.
Sasa vipi biashara inaendaje?
Biashara vyangu kweli, kutumikisha ukweli, mimi niko sawa.
Mhm.
Yeah, wafanyakazi wangu wanaenda mzuri. Ma sponsors wanafanya kazi mzuri. Mimi niko sawa.
Hongera kabisa.
Yeah, sijui wewe.
Ah, kila kitu iko sawa kabisa.
Okay.
Ila kuna kitu ambacho kinanisumbua sana, familia.
Mm.
Wewe si unamjua yule dadangu?
Ndio dadako namjua.
Ya, yani naomba msaada wa mawazo yani. Yani siku hizi yani haeleweki kabisa. Unaona? Yani namwambia hiki anafanya hiki. Namwambia yani nilikuwa yani sijui naweza nikasemaje yani.
Ya, oh, ukiangalia siku nyingi, siku hizi wadada wako na tabia kama hizo. Ukifuatilia tabia za wadada wako kama tabia moja, kama watu ambao wamezaliwa na mama mmoja. Sijui unamaanisha nini ukisema tabia, unamaanisha iko na tabia gani? Sababu najua yeye yuko college na ni mtu ambao anafuatilia masomo kidogo.
Yani afuatilie masomo.
Mm.
Mi napenda asome.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mi nasoma. Unaona?
Yeah.
Na ndo maana unaona mi navaa vizuri, yani na biashara huku na naenda huku, nasafiri huku na huku, nasoma. Napenda naye asome.
Sawa, ni mm.
Unaona? Tatizo ni nini? Ana mwanaume sijui kama ni nani, nadhani maskini tu, anamchezea chezea hivi na hivi, atakuwa wapi?
Mm. Mm.
Unaona? Namwambia anielewe.
Mm.
Unaona? Sasa ndo nakuja hapa nipatie yani mawazo.
Acha nikwambie ni kwamba si ni ule dadako mrembo mrembo ya kutungisha ukweli, mimi natafuta mke wa kuoa ya na mimi kawaida yangu naweza taka kweli ni hoe msichana yule anasoma, na kwa vile naangalia mtazamo wa dada yako anajikaza kidogo na masomo, ile kitu naweza fanya mimi naweza kuja nimuone.
Ya. Mhm. Mhm.
Mimi niko na uwezo hata wa kumsomesha akimaliza shule, basi naweza chukua utaratibu wa kumuoa kama familia yenu itataka hivyo, kwa sababu ukweli mimi nina pesa, ni unajua mwenyewe kampuni zangu zinafanya mzuri, so kupata mke ni kitu ambacho ni chema kwa sasa kwangu, lakini kwa muda mfupi tu ndo naweza sema labda mkikubali, naweza msomesha, naweza fata utaratibu wowote ule.
Yeah. Mhm.
Kama kuna uwezekano, basi mimi naweza chukua hatua ya kumuoa kwa sababu
Yani hapo hakuna cha kusema vya hivi na hivi. Yani mimi nimeshakubali kabisa. Unaona?
mm.
Yani nimeshakubali kabisa. Mimi sina tatizo. Unaona?
Ya kwa oh.
Yeah. Kila kitu kiko sawa.
Mm.
Yeah.
Sawa, mimi nitahakikisha, sijui siku gani utakuwa nyumbani.
Hata leo tu.
Basi mimi nitakuja nyumbani leo. Leo niko na ongea na rafiki yangu yuko Ufaransa, anasema anapanda ndege kesho.
Aha.
So nikimaliza kuongea kwa simu, mimi nakuja kwako. Nakuja kwako nikuje nimuone, sijui dada yako yupo.
Sijui kama ameenda kwa huyo mwanaume au vipi. Yaani simuelewi. Unaona? Ila nadhani labda yupo, labda yupo.
Yeah, yeah. Kama yupo basi fanya utaratibu basi hata wa kumpigia simu akuwe nyumbani ili nikuje nimuone kidogo.
Sawa sawa, nitashukuru sana.
Sawa, nimeshukuru sana kwa kuja kumuona.
Asante.
Haya.
Okay.
Haya, na umependeza bwana. Mm?
Yes, unajua tena.
Ah.
Ndio hivyo. Oh, wapi unaenda sasa? Kuna nini tena? Mbona sielewi? Hmm? Nisikize kwanza, kuna nini? Ni kitu cha kukaa chini tunasikilizana, tunaelewana.
Kuelewana.
Ya, tuelewane mimi na wewe. Unajua tulivyo, nakupenda, unanipenda.
Tunaenda kuelewana. Okay, sasa najua unanipenda na mimi nakupenda.
Okay, kama unanipenda kaa basi chini kwanza. Si unanipenda? Kaa chini tulimalize basi.
Okay.
Ndio maana nimekuambia sikuoni sawa. Bado mnyonge mnyonge, sijui kuna nini.
Unajua kuna nini? Kila siku si unajua? Unajua tatizo zangu. Maisha magumu. Kila kitu najifanya mwenyewe. Na wewe ukisema nakupenda, nakupenda baby, haunisaidii chochote. Na kila siku nikikulilia, oh, tuchunge, oh, Mungu atatusaidia, Mungu atatupea, mpaka lini? Siku utaona wamenitupa nje ya nyumba, ndio utajua unastahili kunisaidia. Si ndio?
Ngoja nikwambie kitu. Wamesema mbuzi hula sawasawa na urefu wa kamba yake. Sitoiba.
Yeah, sijasema uibe, sijasema ufanye kitu kibaya. Mimi kenye nakwambia hapa na kuelewesha maisha ni magumu.
Mwenyewe unajua hali yangu ilivyo. Sina mbele, sina nyuma. Kwa kile tunachokipata kidogo, tunaridhika kwa hicho. Sina pahali hata pa kulala.
Sasa nifanyaje mimi?
Ni swala la kunielewa. Hapa sasa hivi sijawa na nyumba. Sijawa na kazi. Sina mbele, sina nyuma. Rafiki yangu ndo ananihifadhi tu. Sina pa kwenda, sina pa kuelekea. Angalia hali yangu ilivyo. Niende wapi? Cha muhimu ni sisi wawili kupendana tu.
Najua hiyo na unajua na mimi nakupenda pia. Lakini na mimi sio mimi, ni maisha, maisha ni mabaya. Na hivi tunavyoongea hivi hata sijakula. Najua huwezi kubali basi sijakula hata.
Mami, hata na mimi nakuonea huruma sana. Nakuonea huruma. Hata mimi sitaki hali ambayo tunayo. Haijanifurahisha mami. Mimi nakupenda sana. Na nipo tayari kufanya chochote kile. Nitajipiga huku na huku tupate angalau. Turizike mimi na wewe. Cha kwangu ni cha kwako na cha kwako ni cha kwangu. Mami, nakupenda sana mami. Kaa, tupendane. Tusije kuachana kwa kisa hichi. Hapana. Tukae mimi na wewe tupendane. Nakupenda pale Mungu atakapotupa ndo hapo.
Sawa basi.
Wamesema mvumilivu hula mbivu.
Mimi nimekuelewa, lakini ujitahidi.
Mami,
Najua na wewe unajikaza, naona mateso unayopitia, lakini na mimi ni hivyo.
najua mpenzi wangu. Naweza nikakwambia kwamba hilo ni jukumu langu. Mimi ni kidume. Nitapigana huku na huku, lazima maisha yatakuwa sawa. Walisema mwanzo huwa ni ngumu, lakini baadaye nakuja kuwa fresh. Mimi
Sawa basi.
nakupenda sana mami.
Penda pia.
Karibu sana wana James.
Oh, asante Richmond, habari?
Ah, nzuri kabisa. Sijui uko unasemaje.
Mm. Ewa, salama kweli.
Aha.
Tunashukuru Mungu kweli.
Ah, sawa sawa, ngoja kwanza nimwite huyu Natasha huko.
Bila shaka.
Okay, okay. Ah, Natasha. Natasha wewe.
Be.
Hebu njoo huko.
Karibu.
Habari Natasha?
Ni nzuri za kwako.
Mzuri.
Okay, huyu ni rafiki yangu. Rafiki yangu kabisa, yeah.
Oh, rafiki yako.
So, ni mfanyabiashara mwenzangu, sawa?
Mm.
Yeah, na ni mgeni wako.
Oh, ni mgeni wangu.
Mhm.
Aya, karibu.
Ah, sawa sawa.
Nitawacha kidogo hapa. Usiniangushe, sawa?
Okay.
Sawa sawa.
Yeah. Habari yako Natasha?
Ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sikia kakako anasema usiniangushe, unajua mnanichanganya bwana.
Yeah, maneno tu.
Sawa, bila kuponda muda ni kwamba nimeongea na kakako, tuliongea na yeye nikamwambia nitakuwa mgeni wako kwa siku ya leo, nitakuwa mgeni wako. So alafu nikaamua kutimiza hilo. So lengo na madhumuni ambayo nifanya nikuja hapo ni kwamba hapa ni kwamba niko na mtazamo wangu kwako. Nimekupenda. Yeah, nimekupenda na nimeamua kuanzisha safari ya mapenzi na wewe. Roho yangu imesikia hivyo. Alafu nikapiga hesabu kwamba kwa vile natafuta ni nani ambaye atakayekuwa mama wa watoto wangu, nikakuja kwa ndoto na akili yangu ikaona wewe. Alafu nikafikiria labda tutasikilizana hiyo kwa pamoja. Na kwa kuhusu katika dunia hii ya sasa, unajua kuna watu ambao kusoma ni jambo la muhimu sana, na vile unashikilia masomo, nikasema hapana, mimi nitajitahidi ni kusomeshe. Yeah. Nitajitahidi nikusomeshe, na nikishakusomesha basi ndo tutafanya hiyo process nyingine sijui ya ndoa basi. Alafu na sijakaza sana kwa sababu mambo ya ndoa ni mambo ambayo wewe mwenyewe unaamua kutoka kwa roho yako. Kwa hiyo ngambo ingine ya kutokuhukumu ama kutokuforce, acha niseme hivi, mtu mwenyewe anajichagulia maisha katika ulimwengu ya sasa. Kuna walio wengi ambao tunazingizia hata Mwenyezi Mungu, kitu ambao Mwenyezi Mungu hahusiki kabisa.
Hebu subiri kwanza. Unakuja kunifundisha jinsi ya kuishi au una mambo mengine ambayo unafuata?
No, mimi nafikiria ya muhimu zaidi nimekwambia, lakini hii ni ya ziada ambao mimi sitaki kuponda muda sana hapa.
Ongea point, naona unazunguka zunguka tu.
Kitu ambacho nataka ni kunyang'anye kwako, lakini naomba penzi lako.
Hivi unajua kama sikuelewi?
Najua hutanielewa kwa mesali.
Unazunguka sana na sijakuona kama umeshaongea cha maana, maana umeshaongea mambo mengi. Sijaona kama umeshaongea cha maana cha ulichonitia hapa.
Okay, ni kwamba mimi ni hiyo kitu nimekuambia, ninajua unanielewa kwamba mimi ninataka uwe mke wangu na mke wangu kweli.
Mimi niwe mke wako wewe? Mimi huyu. Hebu niangalie kwanza. Niwe mke wako wewe? Tunaendana? Jiangalie kwanza jinsi ulivyo. Hivi na wewe katika wanaume unatoka? Wewe mume wangu mimi, eti na wewe niwe mume wako. She! Wewe kaka, subiria nikwambie, nina mpenzi wangu anakuzidia. Kama una hela sijali hela zako na sijahitaji msaada wako. Nina mpenzi wangu nampenda na ninaridhika naye. Sikuhitaji na sikupendi na sikuhitaji katika maisha yangu.
Sikia, nilitaka kuwasha moto wa mapenzi ndani mwako, ndio lengo na madhumuni.
Nisikie nini?
So mimi nakwenda, ukipulizia moto, moto ukipuliza, unaweza puliza ili izimike na unaweza puliza ili wake. Kwa hiyo mimi nitakwenda chunguza about you.
Yeah.
So sijui utapuliza kwa kuwasha ama kupuliza kwa kuzima.
Kuzunguka kote huko kumbe unanitia mambo yasiyokuwa na maana. Hebu nitokee. Ah.
Richmond. Richmond.
Yeah.
Richmond. Dada yako amereact. Ya, amekataa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hiyo. Wewe unanijua vizuri, hanijui. Akatai rich kama mimi, tajiri kama mimi. Adanganywa danganywa na vijana hawa wa mitaani. Mimi si nimemwambia mimi nimekwenda. Lakini amekataa, amekataa. Na vile amekataa nimeshukuru. Hajua alitendalo, hajua alikuwa akiongea na nani. Kwa hiyo mimi naenda nimemwambia nimewasha moto kwake. Akitaka azime, akitaka awashe. Bye.
Natasha!
We Natasha, Natasha, we Natasha, umeniaibisha, umeniaibisha.
Nimekuaibisha kivipi?
Wahenga wanakuambia hivi, ogopa kuchukua nguo kwa mtu aliye uchi. Umeniaibisha dadangu.
Nimekuaibisha kivipi kakaangu? Nimekuaibisha kivipi? Hivi unaweza ukaniletea mwanaume ambaye simpendi? Unasahau kama sina mwanaume wangu?
Unasemaje?
Wewe unajua kama nina mpenzi wangu?
Unasemaje?
He? He. Kakaangu nakwambia siwezi nikaachana na mpenzi wangu.
Acha nikwambie, mwanaume yule ni tajiri, ana pesa, kila kitu. Ha?
Pesa zake haziwezi zikanibabaisha. Sihitaji msaada wake, sihitaji pesa zake.
Unaikaa kwa huyu kama maskini sijui.
Kaka yangu, awe maskini, awe fukara, nampenda.
Sasa acha nikwambie, acha nikwambie, ni hivi, nakupa siku 3, nakupeleka wapi?
Nampenda, ni mpenzi wangu. Wewe unaingilia maisha yangu.
Chicago kusoma, sawa? Najua umeshanielewa.
Sijali.
Wapi? Chicago.
Sijali kama utanihamisha fresh, lakini mpenzi wangu siachani naye.